Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tuna ibada tatu katika ibada moja, na tunaenda kuwa na ibada ya kufungua mwezi wa tisa. Tunaenda kufanya maombi haya ya kuanza huu mwezi wa tisa ambao ni mwezi wa kupokea baraka, ni mwezi wa mambo mapya kutokea, lakini pia ni mwezi wa shangilio. Na tunapoona mwezi wa tisa kwamba ni mwezi wa mambo kutokea kwa mwanadamu, kila kiumbe kina mwezi wake wa kufanya mambo kutokea. Na tunapoongelea hivyo, tunaongelea kwa habari ya Mungu aliseti kila kiumbe kiwe na mwezi wake wa kuzaa na kiwe na mwezi wake wa mambo kutokea. Ndio maana ukuta nguruwe anazaa baada ya miezi mitatu, lakini unakuta na wanyama wengine anazaa baada ya wiki kadhaa. Kuku anatotoa baada ya siku 21. Unakuta kila kiumbe kina majira yake ya kupokea na kushangilia kwamba kuna ongezeko limetokea. Sasa tunapokuja kwa sisi wanadamu, miezi 9 ni miezi ambayo mwanamke yeyote aliyekuwa na mbegu ndani yake anatarajia kusukuma ile mbegu kutokea na kukawa na shangilio kubwa. Kwa hiyo mwezi huu wa 9 ni mwezi wa kinabii juu ya maisha yetu, ya kwamba mambo yataenda kutokea, kutakuwa na nguvu ya kupush mambo kutokea. Mambo yatakuwa ya kutoka, kuna hali fulani ya kusababisha mambo kutokea. Unakuta mwanamke anapokuwa anazaa huwa kuna hali fulani anakutana nayo ambayo anajisikia tu kusukuma kitu kilicho ndani yake kiweze kuonekana, kuweze kutokea. Na baada ya kile kitu kutokea, huyu mwanamke anakuwa na shangilio kubwa. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa 9, kutakuwa kuna nguvu ya kusukuma vitu kutokea, kusukuma miradi yako kutokea, kusukuma afya yako kupona, kusukuma uchumi wako kusimama. Kuna vitu vitakuwa vinaenda kutokea, na nguvu ya kusukuma hivyo vitu kutokea itatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kutakuwa kuna neema ya mafuta ya mambo kutokea katika mwezi huu wa 9. Lakini pasipo kusahau, utakuwa ni mwezi wa kushangilia, utakuwa ni mwezi wa kufurahi, utakuwa ni mwezi wa kicheko. Maana yake kuna kitu kinaenda kutokea. Kaa katika mkao wa imani, kuamini kabisa kwamba kuna kitu mwezi huu kinaenda kutokea. Jiweke wakfu kwa Bwana ukiamini ya kwamba kuna kitu mwezi huu wa 9 kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu katika mwezi huu, tuwe tunajiweka wakfu katika upako huu ambao nimeusema wa mwezi wa 9, wa mwezi wa 9. Maana yake kutakuwa kuna namna watu waliokuwa wakisubiria vitu vikubwa tokea kutoka kwa Bwana vinaenda kutokea mwezi huu. Wale waliokuwa wakisubiria maono yao kukamilika, Bwana anaenda kuachilia yale maono kukamilika ndani ya mwezi huu wa 9. Lakini pia ibada nyingine ambayo tuko nayo, ibada ambayo tutaomba baada ya maelekezo ya ibada hiyo ya kwanza ya ibada ya kufungua mwezi wa 9, ikiwa leo ni tarehe 1. Lakini pia tutakuwa tuna ibada ya kujiweka wakfu kwa Bwana ikiwa leo ni Jumatatu. Leo ni Jumatatu, tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Wala usiyachanganya haya mambo ukadhani ya kwamba ni jambo moja. Lazima tuiongeleshe wiki yetu, baraka zilizoamriwa katika wiki hii. Ipo neema ambayo Mungu ameiachilia katika wiki hii. Tunajiambatanisha na neema hiyo kwa kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, zile baraka zilizoamriwa, baraka zilizokusudiwa ambazo Mungu amezikusudia ndani ya wiki hii, tunaenda kuzibeba katika jina la Yesu. Lakini tunapojiweka wakfu ndani ya wiki hii, upo ulinzi kutoka kwa Bwana, ambapo huo ulinzi Bwana anauachilia, Bwana anauachilia kwetu, nasi tutaenda Kutetewa na Bwana. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwa Bwana ili apate kuwabariki leo. Sasa tunapoona ya kwamba Mungu anataka kutubariki, ujue anapotaka tujiweke wakfu, anataka tutengwe katika ulimwengu wa roho, tuwe sehemu fulani moja katika agano. Tunatengwa, tunakuwa katika sehemu tuliyowekwa, katika chumba tulichowekwa, katika alama tuliyoiwekwa kwa ajili ya kubarikiwa. Mungu anapoiangalia ile alama, Mungu ni Mungu wa alama. Anapoiangalia ile alama, aliwaambia wana wa Israeli, jiwekeni alama katika mimo ya kuta zenu, katika malango yenu, ili nitakapopita kuiangamiza Misri kwa mzaliwa wa kwanza, basi ile alama nitaiona, ile alama nitaiona na hamtaangamia. Lakini pia tunaona hata Kain alipomwomba Bwana kwamba apewe ulinzi, Mungu akamwekea alama ya kwamba hatahudhurika. Maana yake Mungu huziangalia alama katika ulimwengu wa roho, na ndio maana aliwataka wana wa Israeli wajiweke wakfu, watengwe, wawe na alama ili wapate kubarikiwa. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu, ile alama ni Mungu anaiona, lakini kwa sababu ipo katika ulimwengu wa roho, shetani naye anaiona ya kwamba watu hawa wamebarikiwa na Bwana, watu hawa wanalindwa na Bwana, watu hawa sio kuchezea, kwa sababu tayari wanayo alama ya kujiweka wakfu kwa Mungu wao. Kwa hiyo tunaitembelea ile alama ikiwa ni bendera ya ushindi wetu katika wiki. Adui ana mipango mingi sana, mipango mingi sana, mipango ya magonjwa, mipango ya kushindwa, mipango ni mingi sana adui anayo, lakini katika yote tutamshinda, kwa sababu ile mipango yake itakapokutana na hali ya kujiweka wakfu, haina nafasi ya kusogelea kwa mtu aliyejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa tunapojiweka wakfu kwa Bwana ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho, ili kuweza kuziteka zile baraka na kuweza kutembea kwenye zile baraka za ushindi katika wiki. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ni ibada kamili ambayo tunayo. Tutaenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwamba tutembee katika kubarikiwa zile ahadi za Mungu alizoziachilia kwa ajili ya kutubariki wiki hii. Sisi tuwe warithi, tuwe pateka wa hizo baraka ambazo Mungu alizikusudia ndani ya wiki hii. Lakini uharibifu wote wa nguvu za giza unanyamazishwa kimya, hautaweza kunyanyuka kwa jina la Yesu, kwa maana sisi tumebarikiwa na Bwana. Kwa hiyo uharibifu wote wa nguvu za giza, demonic plans, mipango yote ya kipepo, laana zote za uharibifu wa nguvu za giza hazitatuona, kwa sababu ni jambo la kudhihirika kabisa, ni jambo la kudhihirika kabisa, ni jambo la kudhihirika. Wale ambao wanahudhuria ibada wanakumbuka siku mara kadha wa kadha mapepo anasema ya kwamba tatizo hatuwezi kukusogelea. Usidhani ya kwamba kuna namna iwayo yoyote ambayo mtu anaweza akashindwa kusogelewa isipokuwa kutengenezewa alama katika ulimwengu wa roho inayofanya adui asikusogelee. Na vitu vyako pia haviwezi kusogelewa, watoto wako pia hawawezi kusogelewa, kazi za mikono yako pia haziwezi kusogelewa. Ni neema inayokuja ambayo huwezi sogelewa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu siku ya leo kwa ajili ya wiki nzima. Lakini ya tatu na ya mwisho ni mfungo wetu wa siku ya leo, ambao ni siku ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 7. Kwa tutakuwa kwenye mfungo pia, na tunapoenda kufunga siku ya leo, kama ilivyo kawaida, huwa tunaenda kujitakasa kwa Bwana. Lazima unapoenda mbele za Bwana kwa ajenda fulani, lazima uwe safi mbele zake. Tunaenda kujitakasa kwa Mungu wetu. Biblia inasema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu, nanyi jitakaseni. Tunaenda kujitakasa kwa kuomba toba Mungu kwa yale yote ambayo tumeenenda katika njia isiyo sawasawa. Utaenda kuomba toba kwa kutumia Zaburi ya 51. Tunaenda kuisoma ile Zaburi kwa mara kwa mara siku nzima hii tukiomba toba. Lakini utaomba kwa kumaanisha ile toba halisi ambayo inakaa na kuyachunguza ni mambo gani umeenda kinyume na Mungu, Ni mambo gani haujaenda sawasawa na sauti ya Bwana? Lazima uombe toba. Kwa hiyo tunapoomba toba, hatuombi tu kwa sababu ya ratiba, tunaomba kwa kumaanisha, tukimaanisha kwamba Mungu yuamkini katika njia zetu tumekutenda we dhambi. Tunaangalia ni mahali gani ambapo tumemtenda Mungu dhambi, na tunaenda kwenye toba. Ukisema Mungu naomba nirehemu, nimezini, ukumbuke ni lini ulizini, ni lini uliwaza mawazo ya uzinzi, ni lini ulifanya tendo la uzinzi. Kumbuka, kumbuka, kama ni mara moja, mara mbili, kumbuka, ombea toba mara zote, usije ukakaa kimya. Kama uliongea uongo, ombea toba. Kama ulisengenya, ombea toba. Dhambi wa yoyote huwa haiondolewi kwa kukaa kimya. Dhambi huwa yoyote inaondolewa kwa toba. Kwa hiyo usikae kimya ukadhani ya kwamba ukiikalia kimya dhambi inaondoka. Haiondoki, bali ukiomba toba dhambi inaondoka. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kwa toba, tunamwambia Mungu turehemu, na tunapoenda kuomba rehema tunasamehewa. Bwana anaanza upya na maisha yetu yanakuwa mapya. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya mfungo wetu, lakini tukumbuke tukiwa katika mfungo, jana niliongea katika ibada fupi niliyoiachilia, nilisema katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21, Biblia inasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kina Ezra vile ambavyo waliona salama iko kwa Bwana. Kwa hiyo walipoenda mbele za Bwana wakaomba kuitafuta njia iliyonyoka. Tunaenda kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya mwezi huu, tunaenda kuitafuta njia iliyonyoka katika kuukamilisha mwaka huu, tunaenda kuitafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya wakati wetu wa baadaye, inaitwa hatima zetu. Mungu ataenda kuziachilia katika ushindi mkuu. Sasa tunaenda sasa kufanya maombi kwa ibada zetu zote tatu. Tunaenda kufanya maombi kwa ibada ile ya kufungua mwezi, tunaenda kufanya maombi kwa ibada ile ya kujiweka wakfu, tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya kufungua mfungo wetu ikiwa ni siku ya kwanza. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, wewe uketie juu sana mahali palipoinuka penye utukufu wako, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni siku njema sana ambayo Bwana umeifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Ni Jumatatu njema ambayo Mungu uliye hai imefungua malango ya baraka. Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya tarehe 1, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi, ambapo Mungu uliye hai tumeingia mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa historia ya kila mwanadamu, ya kwamba ilipofika miezi 9 kuna jambo lilitokea, na zaidi ya yote shangilio la kwamba kuna jambo jipya limetokea. Mungu uliye hai, tunakushukuru ya kwamba katika mwezi huu wa 9 tunajiweka wakfu kwa ajili ya shangilio kubwa, kwa jambo kubwa kwenda kutokea. Roho Bwana achilia nguvu ya kuzaa, mambo makubwa yakatokee ndani ya mwezi huu wa 9. Roho Bwana, kukawe na mapinduzi ya kiuchumi, ya kiafya, ya kimahusiano, kukawe na mapinduzi ya amani ndani ya maisha yetu. Tutembee kwenye amani, tutembee kwenye uchumi mzuri, tutembee kwenye afya njema, tutembee kwenye kicheko. Roho Bwana achilia jambo jipya kutokea ndani ya mwezi huu. Tunapojiweka wakfu katika mwezi huu, e Bwana, wacha mambo yale tuliyoyatarajia. Kama mama aliyebeba ujauzito anapotarajia jambo jipya mwezi wa 9, Baba ninaomba nasi e Bwana Ile mbegu uliyoachilia ndani yetu, mbegu ya kufanikiwa, mbegu ya ulinzi, mbegu ya amani, ile mbegu iliyo ndani yetu ikazae. Roho Bwana, mwezi huu ukawe ni mwezi wa kupokea jambo jipya kutoka kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu katika mwezi huu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wacha nguvu yako uliyoachilia ndani ya mwezi huu iambatane nasi, twende tuongozwe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nakuja mbele zako nikikushukuru sana, ikiwa ni Jumatatu njema, tunajiweka wakfu kwa wewe Mungu wetu wa kweli, Mungu uliye hai. Tunajua zipo baraka ulizoziamuru, ulizoziachilia kwa ajili ya wiki hii. Wacha amani yako, furaha yako, ushindi wako, fedha na dhahabu, furaha na ushindi vikaachiliwe Bwana katika wiki hii. Mungu uliye hai, umeachilia tayari. Tunajiweka wakfu kuwa warithi, kuwa baraka, kuwa sehemu ya yale makubwa uliyoachilia ndani ya wiki hii. Mungu uliye hai, tunapojiweka wakfu e Bwana ndani ya wiki hii, ruhusu baraka zako zilizoamriwa zitufikie katika jina la Yesu. Ukiondoa roho za vikwazo, baraka kutokutufikia, tunaviondoa vikwazo mbele yetu katika jina la Yesu. Tunaondoa uharibifu mbele yetu, wale uliowakusudia, wajumbe wa habari njema ndani ya wiki hii, waliozibeba baraka za wiki hii, wakatuwasilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukiachilia mafuta yako ya maelekezo kwa watu wako, kutuletea zile baraka zilizoamriwa, baraka zilizokusudiwa za wiki hii katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba mafuta yako yakawaongoze watu wako uliowaamuru, uliowapa maelekezo, uliowabariki, ili wafanyike baraka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukazibariki biashara zetu, Mungu uliye hai, mahali watoto wako wanafanya biashara, ruhusu mafuta ya baraka, ruhusu neema idhihirike. Bariki kazi mahali watoto wako wameajiriwa, ruhusu baraka na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya waliopo majumbani mwao, ninaomba kwa ajili ya walio katika miradi yao, maproject mbalimbali ambayo Roho Bwana umeachilia kwa watoto wako, baraka ziwaendee katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote Bwana, ninaomba neema ya afya njema kwa watoto wako. Mungu uliye hai, hakutatokea hali yoyote ya magonjwa, tunayafuta katika ulimwengu wa roho. Giza liletalo magonjwa halitaonekana kwa watoto wako hao kwa jina la Yesu. Tukatembea kwenye afya njema kinyume na giza la magonjwa katika jina la Yesu. Msongo wa mawazo hautaonekana wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hali ya presha haitaonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, achilia nuru na iwe nuru katika wiki hii. Tukienda pia kinyume na mipango yote ya nguvu za giza, demonic plans zote zilizowekwa na nguvu za giza ndani ya wiki hii tunazitegua kinyume na maisha yetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na nyumba zetu, kinyume na kazi za mikono yetu, kinyume na biashara zetu, kinyume na afya zetu. Tunategua mitego yote ya nguvu za giza iliyotegwa na makafara yote yaliyomwagwa na damu zilizomwagwa za uharibifu kwa ajili ya kuleta mateso na uharibifu katika mapando ya uharibifu wa nguvu za giza. Tunayafuta yale mapando, tunabatilisha sadaka zake, tunaharibu maagano yake, tunaharibu kila demonic plans, kila roho chafu za uharibifu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante. Tunajiweka wakfu kinyume na demonic attacks, roho za uvamizi hazitatuona katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo. Roho Bwana, asante kwa maana unaenda kutupa neema katika mfungo wa leo, unaenda kutupa kibali. Roho Bwana, unaenda kutusamehe uovu wetu wote na dhambi zetu zote, tunapojitakasa kuwa safi mbele ya macho yako, kutengeneza njia iliyonyoka kwa ajili ya maisha yetu. Roho Bwana, tunaomba katika mfungo wa leo, fungua milango na malango, baraka za ushindi katika jina la Yesu. Tutie nguvu, kila aliyefunga mtie nguvu, hata yule ambaye hana dharura ya kutokufunga, Roho Bwana mtie nguvu afunge leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka zako zote tatu, utaziweka kwa pamoja, ukijua ndani ya moyo wako unamsemesha Mungu ya kwamba katika sadaka hii nimeachilia kwa ajili ya Kufungua na kujiweka wakfu kwa mwezi huu wa 9, na katika sadaka hii ni sadaka kwa ajili ya ibada ya kujiweka wakfu katika wiki hii, na sadaka hii ni kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo. Utaziachilia hizo sadaka ukiwa unasema na Mungu wako, na Mungu yeye aonaye sirini anaelewa ya kwamba sadaka umezigawa katika mafungu yake matatu, lakini umeziweka kwa pamoja. Basi hakikisha unafanya hivyo katika roho na kweli. Mungu wangu akubariki sana. Basi utachukua sadaka zako zote tatu, utaziachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa. Utaziweka zote kwa pamoja, utaachilia katika ile lipa ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema, uwe na mwezi mwema, uwe na mfungo mwema na wiki iliyo njema katika jina la Yesu. Amen.